Kile ambacho kimeweza kufuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kumhusu Aziz Ki na Hamisa Mobetto. Wamekuwa wakifuatiliwa sana bana na watu wamekuwa wakiposti sana ndoa yao, lakini tunafahamu siku chache zilizopita Jux pamoja na mkeo waliweza kufunga ndoa. Pia Diamond Platnumz alisema pia kabla ya tarehe 1 pia na yeye atakuwa anafunga ndoa na Bimama Zuchu. Lakini kitu ambacho leo kimeweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya Mwijaku sasa kupita jirani na bango la Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki likionyesha tarehe ya kutoa mali ambayo ni tarehe 15 na tarehe ya kufunga ndoa ambayo ni tarehe 16 na tarehe 19 ambayo watakuwa wanafanya sherehe. Lakini bana Mwijaku ameweza kuongea maneno mengi sana, lakini maneno ambayo alikuwa anayaongea ni kwamba hii imekuwa ni bahati kwa Hamisa Mobetto, na amemwambia huku anakwenda basi akatulie na ndoa yake, yani akatulie hasa. Kwa hiyo hivi alikuwa anawaambia hata watu ambao wapo kwenye magari, kwenye daladala kwamba watazame lile bango nini ambacho kimeandikwa na picha ambazo zinaonekana kwenye hilo bango kwamba Hamisa Mobetto tayari anakwenda kuwa mke halali kabisa katika ndoa ya Aziz Ki. Lakini watu bana wameweza kucomment pia, wanasema wanasema hivi, kesho nitacheka sana. Huyu anaitwa Dorothy anasema kesho atacheka sana. Lakini huyu anaitwa Mama Ruiz anakuambia ila Mwijaku. Huyu anaitwa Angel Mwananchi anasema akadumu kwenye ndoa yake jamani Hamisa. Huyu anaitwa Kinemera anasema da, nani kampa pombe huu jamaa asubuhi? Anamzungumzia Mwijaku. Anasema huyu anaitwa Matemba Tanzania anasema binafsi namuombea akadumu haswa azae na Aziz Ki, Mungu amsimamie binti angu Hamisa Mobetto. Maona bana. Kwa hiyo watu wamezidi kudidimiza zaidi, lakini wengine wamezidi kupongeza. Lakini huyo anaitwa Kizo Montana anasema kazi ni kazi, mwanaume hutakiwi kuchagua kazi. Sijui amemaanisha nini. The way ameandika huyo anasema, huyo anaitwa Hamisa Correction anasema ila Mwijaku unalalaga hoi wewe baba. Umeona, huyo anaitwa Dalali Mrembo pia amesema kazini kuna kazi. Umeona bana, ni hatari sana. Kwa hiyo wengi wameweza kucomment pia, unaweza ukaingia kwenye ukurasa wa Mwijaku pia ukaendelea kujisomea comment ambazo watu wameweza kucomment. Anaitwa Dalali Arusha huko amesema wanaume tutafute pesa, kila mtu atatesa kwa muda wake, ukitaka hata Hamisa umchukue unaweza. Umeona bana. Kwa hiyo comment zimekuwa ni kibao, lakini pia watu wamezidi kupongeza na kumtakia heri bana Hamisa Mobetto. Haya, mimi nikwambie usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi. Mwijaku alikuwa amemaanisha nini? Basi tukutane kwenye comment hapo tukometisha kinoma noma. Mimi naitwa Wizo wa Watu na hii ni